Ebana, msimamo wa mama mkwe Bi Khadija Omar Kopa umeendelea kuwa mkali na amezidi kukanya vikali kwa mwanae Diamond Platnumz pamoja na mwanae Zuchu juu ya mahusiano yao ambayo yamekuwa yanaendelea kuonekana. Nafikiri tulikuwa tunaamini kama inaweza ikatokea bi mkubwa akaregeza hivi kamba, unajua zile. Sasa tulijua maybe bi mkubwa anaweza akajifikiria alafu akaona sio kesi bwana, hawa ni watoto afu inabidi niwape bless zangu. Sasa kwa jana tena ameweza kufanya interview nyingine ambayo aliulizwa swali anazichukuliaje clip ambazo anakutana nazo kwenye mitandao za kijamii, yani vile ambavyo sisi tunaona, je, ni kweli na yeye ndivyo anavyoona? Lakini kubwa zaidi ni kwamba pale ambapo anaona clip, kwa mfano kuna ile video clip ambazo zilikuwa zinapostiwa wakati wako Paris, wana bang bang, tunakumbuka wanatembea wako na mabegi na vitu hizo hapo, zile hagi kukumbatiana kwa kutosha. Lakini juu ya hizi nyingine ambazo zimekuwa zinaendelea, kwa mfano kwenye hii Wasafi Bet ambayo inaendelea, tumeona mahaba yako moto moto. Je, bi mkubwa unapata bahati ya kuona hizi mambo kama sie akina fulani huku, ama huwa unapangwa mapema kabisa? Kwa bahati mbaya tumekuwa tunaona yeye hawepo, yani haendi kwenye hizi sehemu, so yeye anaona, anaziona kwenye smartphone yake kama sisi. So bi mkubwa bwana imebidi atuchane kile ambacho anakiona. Je, ni kweli Zuchu amewahi kumchana ama kumtambulisha kwamba Diamond Platnumz ni mpenzi wake, ni mwanaume ambaye wanakaribia kuwa kwenye mahusiano, kufunga ndoa na wapo kwenye mahusiano? So majibu yote bi mkubwa bwana ameweza kuyatoa na ametujuza ni vitu gani ambavyo anavifahamu, anamchukulia vipi Diamond Platnumz. Bwana hatari hapa na nusu. Wanasema uzazi ni kazi. Ukiwa mtu mzima dawa inabidi uwe unajua namna ya kujicontrol pale ambapo mwanao anakukosea, au vipi vipi mtazamaji? Kwa wale wenye watoto wanaelewa kitu gani ambao mimi naimaanisha. So na kupanga jibu la bi mkubwa kile ambacho ameweza kutujuza juu ya mahusiano ya Zuhura pamoja na Diamond Platnumz, lakini hawa wote ni watoto zake. So ni kitu gani ambacho bi mkubwa amekitoa? Kama unavyofahamu, yeye ni malkia wa mipasho. So kuhusiana na kichambo hapa ndio mahara pake. Sasa unaweza kuniambia pia unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber saa hii hapa kwa kuniandikia ujumbe hapo chini. Press ni moko, kodi ni moja hapo chini imeandikwa comment, click zeni tunaenda sawa. Unaweza kunijuza kile ambacho uko nacho. Nikujuze tu kwamba sehemu uliyopewa ya kuzungumza na mimi ni moja tu. Yani huwezi kunipigia simu, huwezi kuniambia chochote zaidi ya kuniandikia ujumbe hapo chini na mimi nikapita nao. Na naaminia kinoma kwa wale wote ambao mnafanya hivyo. Unaitizama Hot Chamber kutokea +254 Kenya ni sawa pia kama unaitizama kutokea UG Uganda, bila kusahau Burundi na Rwanda. Tuko vere tele, tumejaa kama pishi la mchele, pia kutokea Dar es Salaam Tanzania, Zanzibar najua pia mnaitizama vizuri Hot Chamber, bila kusahau ndugu zangu kabisa kutokea Tanga kule Kumukinyo Mwakinyo, sawa, bila kusahau pia Rock City Mwanza, Grand City Mbeya, Lindi pamoja na Mtwara, mnatupata vizuri. Moro Town yaje. So mnaweza kuniandikia wote ujumbe nikianza kutaja mikoa na nchi zote ambazo wanaitizama Hot Chamber hapa, tutakesha na tutasahau kufanya kile ambacho kimetuleta. Mimi natamani kumtaja mmoja mmoja, hata wale ambao mnanitumia jumbe zangu, lakini nafikiri time yangu inakuwa hainitoshi hapa. So cha kufanya fanya hivyo ambavyo mimi nimekujuza. Shout out zangu kibao zinakufikia popote ambapo unaitizama Hot Chamber sasa hivi, bila ichenga unatupata mapema kabisa. E bwana we, bi mkubwa ameona so kesi hili swala, ngoja kwanza nilisilifumbie macho. E bana, malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa, mama mkwe, wengi tumekuwa tukitegemea pia kwamba maybe anafahamu haya mahusiano na ameabresi, lakini nakumbuka juzi kati pia wakati nakujuza juu ya kile ambacho alikizungumza mwenyewe, ambapo aliweza kufunguka kwamba kati ya Diamond Platnumz na Zuchu anachokiona pale yeye hakuna muoaji pale, yani alisema hamna ndoa pale. In short ni kama bi mkubwa alikuwa anamaanisha pale chezeana chezeana tu, lakini ndoa hamna pale. Sasa ametujuza jana tena baada ya kufanya interview nyingine, ameamua aende direct. Anasema kila akimuuliza Zuchu kuhusiana na Diamond Platnumz, Zuchu amemwambia kwamba mama, mimi na Nasibu si hatuna mahusiano yoyote, bali yule ni bosi wangu. Na anasema hiyo yote amekuwa anamuuliza pale ambapo anakutana na hizo clip ambazo sisi tunaziona, picha ambazo tunaziona. So yeye pia zimekuwa zinamchanganya, inabidi amuulize Zuchu kwamba kitu gani ambayo inaendelea mwanangu. So Zuchu anamchana kwamba mama, sisi ni mtu na bosi wake, yule ni bosi wangu. Na mama anasema kwa sababu anajua mziki wa Bongo Flava una mambo mengi, mambo Trend na nini, imebidi aichukulie hivyo kibosibosi, hajataka kuforce sana. Anaamini kama kuna mahusiano ama kuna uchumba, basi ipo siku ataenda nyumbani kwake na atamchana kwamba mama, huyu ni mwanaume wangu na mimi nataka tuweze kuoana. Hivi ndivyo bi mkubwa alivyotuchana. Kwa maana hii, kama itatokea Chibu akasababisha hata ujauzito tu ile halafu akatokomea, kuna kitu ambacho Bi Khadija hatakubaliana nacho, nafikiri kwa nilivyoelewa, na mziki unaweza kuwa mgumu kwa Zuchu, so inabidi achunge na awe makini sana juu ya maneno ya wanadamu na vitu kama hizo hapo. Lakini kama ni project kama alivyotujuza Bi Khadija kwamba Zuchu ndo anampanga hivyo, itakuwa imekaa poa, kwa sababu amesema anaelewa mziki wa Bongo Flava una mambo mengi sana. So hivi ndivyo mambo zinavyozidi kwenda. Niandikie ujumbe wako hapo sahihi hapa kuja Hot Chamber kwenye 1 to 1 comment click zeni twende sawa. Una mtizamo gani juu ya hiki ambacho amekizungumza mama mkwe? As I told you before, pia hii hapa inaitwa HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. See you next time.